Karibu Tuzo Online.
Nini kinafuata kwa klabu ya Coastal Union? Inasemekana baadhi ya wachezaji tayari wamekwisha kuondoka na mko kwenye mazungumzo na baadhi ya wachezaji mkihusishwa pia na Anwari Jabiri. Tuweke sawa pia swala la usajili kwenye klabu ya Coastal Union mpaka sasa likoje baada ya kumalizika kwa msimu?
Ya, of course wachezaji ni wengi, wengine wanamaliza mikataba, wengine wamechukuliwa na timu na vilabu vingine vikubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwanza, kama kawaida yetu sisi Coastal Union huwa tunatoa sana nafasi kwa vijana na kuwachanganya kidogo na wachezaji ambao wana experience, kuweza kupata timu yenye mchanganyiko na kupata timu pia nyingine yenye sura mpya, kwa sababu kikubwa one of our products pia kumbuka ni kuuza wachezaji, kwa sababu we can't retain wachezaji, kwa sababu sisi hatuna uwezo huu wa kusema kwamba tunaweza tukalipa pesa nyingi, na maisha siku hizi, mpira siku hizi imekuwa ni biashara na imekuwa ndo maisha yao vijana na ajira zao. Kwa hiyo sasa inapotokea vilabu vyenye uwezo mkubwa wa kuweza kunanii, hatuwezi kuwa retain. Kwa hiyo tunaanza upya kwanza kufanya usajili na tupo na mazungumzo na wachezaji tofauti tofauti so far. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni nani kwa sababu ni mapema, bado hawajasaini. Anwar Jabir of course tuko naye kwenye mazungumzo, lakini makubaliano sasa ni kama yamefikia na nahisi pia atakuwa amefanya makubaliano na timu nyingine. Kwa hiyo tumesha off deal lake na tupo na tunazungumza na mchezaji mwingine ambao actually yanapokuwa sawa na anapokuwa tayari basi tutatangaza.
Tumalizie, Victor Akpan atakuwa mchezaji wa klabu ya Coastal Union msimu ujao?
Hapana, Victor alikuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuondoka Coastal kwa sababu Simba walikuja mapema sana kipindi ya po mechi kama nne zilizopita, mechi karibu tunaenda Dar es Salaam kucheza na Yanga. Simba waliweza kumalizana na Victor muda ule, na I think tayari washatutumia cheki ya malipo na tunasubiria tu nani yake na iweze kusoma kwenye account na tuweze kuiachia release letter, kwa sababu bila kuthibitishwa pesa kuingia kwenye account hatuwezi kutoa release letter. Kwa hiyo Victor tayari ni mchezaji ambao tayari kisha saini na Simba, kilichobaki hapa ni taratibu zingine za malipo na makaratasi kuweza kuona kwamba tunamaliza nao vipi, lakini sote na mchezaji wa Coastal Union na mpaka sasa tunapoongea ni mchezaji ambaye amesaini Simba. Kilichobaki just paperwork ziishe basi na wa Simba waweze kumtangaza kama mchezaji wao.